AFCON venue.
Moving on, the inaugural Sakaja Super Cup kicked off today at Kenya Police Sacco Stadium in Nairobi County. The tournament, which features 340 teams from 17 sub-counties, will see champions in men's and women's category bag 3 million shillings and 1 million shillings respectively. The grand finale will be held on the 16th of December this year in Nairobi.
It's so awesome. In a sense, I wish I was like 20 years to come or 20 years old, because it is an opportunity which has been given to the youth, first of all in Nairobi. And for the youth, they need to get somebody who can guide them. And to the governor, first of all, I can say is kudos, because these are youth who have been given an opportunity. Just tell you that football in Kenya is going to grow through these initiatives.
Unajua mimi nimekuwa patron wa AFC Leopards, nimekuwa katika mchezo wa kandanda kwa muda mrefu. Pia tuko na wale scouts, kuna wale wametoka Sweden ambao kutoka tournament hii wanaweza ku maybe identify vijana kadhaa waende trials, na wakienda trials mimi nitawagharamia, nitawalipia ili waweze kwenda trials kule Sweden. Na tunatafuta wengine wote ambao watashirikiana nasi, kwa sababu ukiona talanta hawezi ficha. Unajua hapo unaweza pata kutakuwa na top scorer wa Gor Mahia, wa AFC Leopards, hata wa Arsenal anaweza toka Nairobi, hawezi jua. Bora sisi tuweke tu tupande huo mbegu wa kuzoa talanta zetu.
Monday night's Premier League offering comes in the shape of a West London derby.